Yaani nashukuru Mungu tu nimewakuta. Maana yani nilikuwa nawatafuta tangu muda. Yaani naona mmenitafuta.
Ngoja.
Hivi nyie wanawake gani mlokosa haya? Mnajifanya wasichana wazuri eti sisi wasichana mna uhusiano gani? Kazi kutembea na wanaume za watu.
He, unaongelea nini? Mbona hueleweki shoga?
Tena haswa wewe unajiita queen, sijui queen.
Mimi ndo vipi dada?
Yaani wewe ndo kihelehele, kimbelembele kubeba wanaume za watu.
Yupi huyo mwanaume wako?
Ukitembea mtaani basi unajikuta wewe ndo msichana.
Yupi mwanaume wako dada?
Ina maana wewe leo hii CHITEPETE umjui.
Fungukia.
Queen, Queen, Queen.
Chiteo.
Ndio hivyo.
Queen, sikia. Queen, maana anasemaje?
Yaani mnanifurahisha. Eti unasemaje?
Anaongelea habari ya CHITEPETE.
Ina maana yaani na wewe tena huelewi nini ambacho unafanya.
CHITEPETE wewe hivi wewe.
Eti sasa
Samani, yule alikuwa wa kwangu, sawa?
Wewe naye nini?
sikiliza, yaani sikiliza nikwambie.
Mbona sikuelewi?
Wewe, kwani mimi sina hamu?
Yaani issue iliyopo ni kwamba
Sina hamu.
Sikiliza.
nyie wote wawili mnatembea na mpenzi wangu.
Samani nini eh? Wewe hilo
Tena kwa taarifa yenu,
Wewe kumbe na wewe bado anatembea na
na hamu shoga yangu na
mnaiona hii mimba? Naomba mnisikilize. Mnaiona mimba?
mbona mnanichanganya?
Hey.
Yaani wewe
Yaani naona
sogea bwana.
unajiona hakuna mwanamke kumbe mke nitakuwa.
Achana na mimi sawa? Na usije kwetu.
Wewe naye nini na tumbo lako hapa mbona mnanichanganya?
yaani angalieni hili
Kwanza sikia.
Sikilizeni mimi siwaelewi. Yaani alafu naona mnanichanganya.
tumbo mnaliona hapa, nina ujauzito wake. Tena na hivi
Kwa hiyo
Yaani mimi hata sikuelewi.
ninavyowaambia,
Yaani mimi hapa
wewe haujatumia akili,
yaani
unanichanganya kabisa.
yaani sinaona hivi sija akili kitu gani?
Yaani wewe unafanya rafiki yangu hiyo kwa hiyo.
Akili kitu gani?
Wewe kumbe unatoka na
Tatizo mimi namjua,
Yaani tena naonea huruma,
tumbo na wewe.
nitafanyaje sasa?
Mnaacha kunisikiliza mimi eti mnagombana
Mimi
Yaani katika siku
kitu gani?
sielewi kwa kweli.
nimevurugwa akili ni leo hata sielewi.
Wewe nini? Yaani kipi ambacho yaani
Wewe
Wewe.
wasichana wazima wote.
pole, kague pole, ugue pole. Vipi wapi?
Nawe shoga, kujifanya shoga yangu?
Nimefanyaje?
Haya, mie nitoe mguu wangu na kukugongea kwenu, nikuite shoga yangu, nipe kampa niende sokoni. Kumbe namuita mke mwenzangu.
Shoga yangu sikia nikwambie. Mimi mwenyewe kupo sijui. Nimeweza kusikia juzi kati tu hapa.
Ulikuwa hujui vipi shoga? Wewe ukiwa chuo huwezi kuwa makini kama huyu anatoka na nani, anatoka na nani.
Shoga yangu sikia. Kwa makini hiyo kwio.
Sasa hebu angalia mimi na wewe tunashaje?
Mimi kwa kila nitakayedate naye nikupe taarifa.
Sasa mimi na wewe tunashaje? Mimi na wewe tunashaje?
Ndio hivyo shoga yangu, mimi mke wa pili wewe utakuwa wa tatu.
Mimi na wewe tunashaje? He, unaumwa wewe. Mimi sijawahi kushare katika maisha yangu.
Yaani ishatokea tena.
Afu mimi nakushangaa imekuwaje? Yaani imekuwaje wewe?
Ndio hivyo jamani.
Hivi unajua
Alikuja kataka contact yangu na yeye simu kanunulia. Wewe umenunulia kitu gani?
wewe mimi habari ya simu sitaki kuisikiliza, sawa? Yaani wewe unaanza kunizingua.
Ndio hivyo, kila mtu na samani.
Sasa sikiliza nikwambie shoga. Sikiliza nikwambie. Yote 9 10. Mimi na wewe tushaisha hapa, hamna jipya. Shoga yetu ndo kashajaa. Haya mimi na wewe tumechukua nini?
Yaani ndio hata sielewi kwa kweli.
Sikiza nikwambie hapa cha msingi, safari ya sokoni shoga ishaisha. Mimi na wewe hapa saizi mguu wangu mguu wako dispenser tukaangalie wazima au vipi?
Ila sikia nikwambie shosti. Tukishatoka please, mimi sitaki hata homework.
Wewe masuala ya home sui mama sui na nani haya husiani. Siku naanza mahusiano naye nani alijua?
Mimi naogopa jamani.
Achana nayo ushakuwa mko ila shoga yetu katisha. Hey! Halo.
Waue.
Ishaisha hiyo. Imekula kwake.
Vipi?
Wewe ndio kunifanyia mimi hivyo?
Nini tena?
Yaani umedate na Ashura, umedate na Janet, na cha kutosha Ashura umempa mimba. Kweli?
Wewe taarifa umepata?
Kila mtu anajua kweli wewe kunifanyia hivyo.
Watu wananipakazia tu bwana. Wanaona wivu mimi nimetoka kijijini nini natanua mjini nini. Ah, achana nao bwana. Wewe mimi ndo nakupenda.
Hapana, mimi siwezi. Unipendi.
Nakupenda.
Hapana, umenisaliti. Unadhani najisikiaje kumwona yule mke mwenzangu, mwanamke mwenzangu ana mimba? Kwani unajaribia masomo?
Okay fine, wewe ulikuwa unataka.
Kama vipi tuachane? Mimi siwezi kuwa na mtu ambaye tayari ana mtu ana ambaye kashampa mimba. Itakuwaje?
Poa. Chukua zako mimi nichukue zangu.
Ila ipo siku utanikumbuka.
Nikukumbuke una nini bwana wewe? Ah. Watu unasikiza maneno ya mjini, endelea kusikiza maneno ya watu. Chukua zako na mimi nichukue zangu, kwani kitu gani bwana mademu wa mjini bwana?
Habari sasa hizi?
Salama mkuu.
Poa.
Usafi.
Poa eh?
Kila kitu kiko sawa. Pole na majukumu pia.
Sana na nyinyi polini.
Ah, tunapambana. Tunapambana, tunalijenga taifa.
Nadhani mnajua nilichowaitia hapa. Nakijua.
Kuna barua kadha wa kadha zimefika ofisini kwangu leo. Na haya ni madudu. Ni madudu. Maana haiwezekani wanafunzi wanafanya madudu na nyinyi walimu mpo mnashindwa kuzingatia sheria. Kama chuo kimeweka sheria lazima zifuatwe. Sakiando, wewe unatetea mambo ya kimalaya hapa chuoni kwangu. Kwa nini?
Mimi sijawahi kusimamia vitendo vya kimalaya chuo hiki toka nafika. Wewe unajua mwaka ngapi sasa hivi? Kijana amefanya kwa kuteleza. Haya mambo yapo. Chuo hiki hakisapoti vitendo vya kimalaya, lakini chuo hiki kinaruhusu watu kuwa na mahusiano. Kijana alichokifanya ni kuwa na mpenzi. Kwa hiyo kama vitendo vingine vya kimalaya vimeonekana kutoka kwake, mimi sihusiki. Mimi nilikuwa najua yeye ana mpenzi mmoja. Na nazungumza hilo kwa sababu alikuja akaniambia. Sasa niliyetambulishwa ni mmoja, au wengine wanatoka.
Madam Monica, una lolote la kusema?
Mkuu, taarifa hizi nimekuwa nikuletea mara nyingi, lakini akija Sakiando unamsikiliza bila kufanya uchunguzi kwa hiki ninachokwambia ni ukweli au sio kweli. Maamuzi yanabakia ni ya kwako, wafukuze au usiwafukuze, lakini yule binti nakuomba umsaidie.
Kumbe binti asaidiwe, lakini huyu kijana wa kiume huo utakuwa ni unyanyasaji madamu.
Ulikuwa ukimtetea sana nilivyokuwa nakuletea matatizo yake.
Nilikuwa nakumtetea lakini kwa nimekaaje?
Sitaki mabishano kwa ofisini kwangu. Sitaki mabishano na lazima umuelewe. Hapa mpo kwa nani? Sio kwa baba yenu mdogo hapa. Mmenielewa? Sawa sawa? Na walipa mishahara. Mimi ndio kiongozi hapa. Wote nimewasikia, lakini mimi nitafuata kile ambacho nakijua mimi kama mkuu wa chuo. Tunaelewana? Sasa Bwana Chitepete atakwenda nyumbani. Chuo
Mkuu. Mkuu.
hakuna cha mkuu. Mnaingia ofisini kwangu kama mnaingia kwa baba yenu mdogo. Washenzi wakubwa, tokeni.
Sasa tusamehe sana.
Kalisheni makalio yenu hapo. Washenzi wakubwa nyinyi. Kazi kutiana tiana tu mimba. Hamna kazi za kufanya. We Chitepete wewe. Chitepete. Wewe kijana unajifanya mahiri sana, umekuja hapa chuoni una ndala shenzi wewe unatia enzio mimba. Kenge wewe. Sasa mimi nakukabidhi barua hii. Uende nyumbani. Hawa akina Ashura, Queen na huyo mwenzake nani? Tutawavumilia. Mama, umesikia? Tutakuvumilia na hali uliokuwa nayo. Lakini sasa hiki kijana ambacho ni kiharibifu hapa chuo, unakwenda nyumbani baba.
Sawa.
Kama ni mlango mmoja utarudi milango 7. Si umenielewa? Kamata barua. Nimesema shika barua. Shenzi, toka. Nimesema toka. Sasa nani Madamu Ashura, nani mama? Yaani hapa sasa utamfuata Madamu Naomi na Madamu nani yule atakusaidia. Kwa sababu tumejaribu kuvumilia kwa mara ya kwanza, lakini sasa yani kwa huyu ambaye upo naye ambaye tumemtimua Bwana Chitepete amefanya haya kama ni kitendo cha umalaya, kumiliki wanawake wengi. Nyinyi mkizingatia sheria ya chuo inavyosema, mtu akiwa na tabia hizo tutamfukuza. Sasa mama, utamfuata Madamu Naomi. Utamfuata Madamu Naomi na nani yule atakusaidia. Then kuna mambo mengine atafuata. Mimi sina msaada mwingine zaidi ya hapo, nakutakia tu usome. Huyo mtoto usimtoe, maana ni dhambi pia kwa Mwenyezi Mungu. Na labda ni cha kukushauri zaidi, uwe unatulia wakati upo masomoni, maana hali uliokuwa nayo si salama. Si salama kwa sasa hivi. Maana tunatarajia kumpokea mjomba hapo. Sasa lazima uwe unatulia kufanya masomo yako.
Pate Madam Naomi huyo na kusisitizia au unafuata kwa sababu ndio watu ambao mpo nayo jinsia moja, utapata ushauri zaidi. Mimi sina la ziada, unaweza kaenda.
Sawa, mimi nashukuru kwa sababu yani sikutegemea kama mtanifikiria kiasi hicho, na kiukweli yani mmenisaidia sana, mmenisaidia.
Ndio.
Nashukuru. Alafu yani kitu kingine sitegemei kuitoa hii mimba kwa sababu siwezi jua Mungu amenipangia kitu gani mbele. Ila nashukuru sana kwa sababu nitaendelea kubaki shule. Yaani nimejifunza kiukweli. Kwa ile ambayo limenitokea nimejifunza na siwezi tena kurudia makosa.
Sasa.
Nashukuru sana sana. Asante.
Ah, sawa. Nenda mama, nenda. Nenda Ashura.
Asante sana.
Haya. Asante.
Asante.
Haya.
Chite.
Sawa.
Vipi?
Safi sawa.
Vipi bwana?
Safi. Shikamoo sana.
Unatoka ofisini?
Ah, nimetoka ofisini.
Eh. Unajua nilikuwa nazungumza na mwenzio pale. Of course tulipofikia sasa hivi Chite tunashindwa cha kufanya. Kwa sababu wewe mwenyewe umeona yaliyotokea. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuongea na mkuu pale asawazishe mambo yakae vingine, lakini unajua sheria ni msumeno na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Ninachokusii tu mdogo wangu, kuna hatua nyingine ya kimaisha tofauti na hii ambayo tulikuwa tunaishi tukiwa chuo. Mimi nilikuwa ni mwalimu wako, ulikuwa ni mwanafunzi wangu, nilikuwa nakupenda sana mdogo wangu, najua hicho. Kwa hiyo sasa hatua ilipofikia sasa hivi maamuzi yameshatoka, barua anazo mwenzio kule, kwa hiyo kutana naye. Msingi wewe ni mtoto wa kiume. Chukulia hatua nyingine ya maisha, komaa, usiogope.
Sawa sawa.
Haina noma. Poa.
Ashura, naomba nisamehe kwa yote ambayo yametokea. Najua inauma Ashura, inauma. Na sina budi kufuata tu maamuzi ambayo yamechukuliwa na mkuu wa chuo. Nitarudi nyumbani lakini
Yaani tangu nimeanza mahusiano sijawahi kudate na mwanaume mpumbavu na ambaye huna akili kama wewe. Yaani mwanaume hata hufikirii maisha ya mbele. Yaani upo upo tu. Si unaishije yani? Hivi wewe mwanaume upoje? Upoje lakini Chite? Kwani unakuwa mpumbavu? Yaani mwanaume yani Mungu wangu, yaani najuta.
ndio maana nikakuita hapa tukae tuzungumze.
Siwezi nikakuelewa. Sitaki, yani sitaki, yani nimechanganyikiwa, yani sielewi.
Unaongea nini sasa?
Yaani mimi hata yani sijui nitaenda wapi, yani sielewi, sielewi.
Mimi ndo nafanya, mimi nishafukuzwa chuo, nafanyaje?
Sielewi, sielewi. Yaani wewe ndio chanzo cha haya yote. Kwa nini unanifanyia hivi lakini kwa nini?
Nafanya, unataka mimi nifanye nini?
Niache, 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 niache.
Mimi nifanye nini sasa?
Yaani wewe unaniuliza mimi utafanya nini?
Wewe ndo mke wangu, wewe ndo unaibaki chuo hapa, mimi naondoka. Kwani mimi nitakuwa siwezi kuja kukutembelea hapa? Kwani umesikia mimi nikaondoka kwa naenda kufa? Shida ni nini hasa mpaka unakaa una shauti, unapiga kelele hapa tupo barabarani? Shida ni nini? Eh? Huyu mtoto ni wa kwetu sisi sote, mimi ndo baba yake na wewe ndo mama yake. Shida iko wapi? Achana nao akina Queen, sio akina nani, achana nao. Au ni maneno tu ambayo yanaendelea kuongeleka huko chuoni. Lakini sio kwamba mimi eti nimekutelekeza wewe, hapana. Ndio maana nikakuita huku tuje tukae.
Yaani labda tu nikwambie, katika vyote ulivyoviongea hapa hakuna hata kitu kimoja ambacho yani kimeniingia kwenye akili yangu.
Ha?
Yaani tunataka nikwambie, yani naondoka. Naomba usinitafute, tusijuane. Mimi na hii mimba nilionayo, mimi ndio nitajua cha kufanya, kama nitaenda kuitoa au kama yani vyovyote nitakavyoenda kufanya. Ila tu yani naomba usahau kuhusu mimi. Tena naomba unisahau, tena unikome. Sawa? Yaani tena yani usinifuate, hamna cha Ashura wala cha nini.
Ashura
Achana na mimi.
Ashura
Achana na mimi bwana.
Ashura.
Sema mwanangu jamaa huyu da. Aise, huyu jamaa mwanetu da, si tulimwambia mwanangu.
Tulimwambia kabisa mwanangu ujue, alafu sasa ndio hivyo akawa kichwa kigumu. Sasa amemkuta kumkuta.
Alafu nimekumbuka.
Hebu.
Ulikuwa umezungumzia ana nini? Ana uke? Ana?
Na ngoma babu.
Ah, babu.
Long time namuona kuna mavidonge anatumia akiwa ghetto pale, vidonge kibao.
Sure.
Nakwambia mzee wangu.
Afu jamaa mwanangu basi si ameyumba mwanangu. Afu ujue anasomeshwa na kijiji ujue mimi aliniambiaga mwanangu.
Kijiji tena mzee wangu.
Yani akati anakuja kusoma kijijini kwao.
Oya.
Yani wamemchangia ndo akaja kusoma mwanangu. Afu akaja huko akabadilika mwanangu da. Sema haina noma. Kama mwanetu nini tutapanga siku tutamtafuta, tutamtembelea.
Tutapanga siku tumtembelee nini? Ila mwanangu hizo pini hizo mwanangu kanazo mbali mzee wangu. Mwenyewe mwanangu.
Sema hata wewe uwe makini wewe mambo yako hayo bwana.
Mama Chite, nimekuita asubuhi, nimepokea taarifa kutoka mjini. Hizi taarifa si nzuri sana na zinamhusu kijana wetu CHITEPETE. Kule alipokuwa anasoma Chite hakwenda kusoma, alienda kufanya vitu vya ajabu vilivyopelekea mpaka akampa binti ya watu ujauzito. Ndio hivyo mama, na mpaka ninavyozungumza na wewe muda huu Chite amefukuzwa chuo.
Jamani, nini? Kuna nini? Mama Chitepete. Mama Chite, Mama Chitepete, mbona tena? Jamani Mama Chitepete. Mama Chitepete. Inuka.